Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Haya sasa, si mlisema sina mchumba, huyu hapa huyu, huyu hapa huyu. Haya sasa, si mlisema niko single, huyu hapa huyu, huyu hapa huyu.
Hello mtazamaji wa Mbengo TV, uhali gani? Natumai mzima wa afya na mimi ni mzima. Na bana, leo nimeamua kukusogezea exclusive interview na mwanadada Husna. Mimi naweza nikasema mrembo kutokea kwa Steve Mweusi. Huyu ni mwigizaji nguli kabisa, mwigizaji ambaye alianza mwanzoni na Steve na mpaka hivi leo tunamuona yuko anafanya kazi na Steve, anaendelea kufanya vizuri, anafanya poa zaidi. Na kuna kipindi tulikuwa hatumuoni, lakini pia kuna zile jumbe zenu ambazo tulikuwa tunaziona kwamba mbona dada yuko karibu sana na Steve, inakuwaje hapa kati? Yeah, ndio wifi yetu nini? Leo tuko naye hapa, atatufafanulia kile ambacho tulikuwa tunakiwaza, lakini pia atasema ukweli wake kwamba ni kweli bwana alikuwaga wifi yetu au ni wifi yetu mpaka sasa hivi, maana tunamuona anapotea anarudi, anapotea anarudi. Okay, lakini pia ndio video vixen kwenye ngoma ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii, ngoma ambayo alifanya Steve. Husna ndio ile video vixen ambayo tulikuwa tunamuona kule ndani. Husna, mambo vipi?
Poa, niko poa.
Uko poa? Za masiku tele.
Salama, namshukuru Mungu.
Mimi naomba nikupe pongezi kwanza. Pongezi ya kuwa mama, pongezi ya kwanza maisha mapya ya kuwa mama.
Asante sana.
Okay. Sawa, kwanza unaweza kaa mimi nakufahamu, lakini pia inawezekana mtazamaji akawa anakujua, anakuona, kuna wengine hawakujui kabisa. Jina lako, ni mwenyeji wa wapi?
Mi naitwa Husna. Kwenye mitandao ya kijamii napatikana kama Husna Chocolate.
Husna Chocolate.
Aha.
Okay.
Napatikana Dar es Salaam. Kazi zangu ni sanaa. Nafanya sanaa ya uigizaji, especially comedy, na nipo kwa Steve Mweusi kwa sasa hivi.
Ni mwenyeji wa wapi Husna? Ya nyumbani kabisa ulipotokea?
Mwenyeji wa okay, Mtwara.
Mtwara. Na ndio maana unakaa huko eh? Hivi kuna hii kitu wanasemaga watu wa Mtwara wengi wanaishia kuanzia Mbagala, Temeke, kuanzia pale Wasibu kuja huku wote ni watu wa Mtwara. Kuna ukweli hapo?
Hapana, hapana. Kwa sababu mimi huku kwenyewe nimehamia mwaka huu mwezi wa 4. Mimi nimezaliwa Manzese, nikakulia Manzese. Mtwara ni tuseme ni mkoa ambao tu wazazi wangu wametokea.
Okay.
Lakini mimi ni kwamba naenda tu kusalimia narudi, lakini maisha yangu yote mimi nimezaliwa hapa Dar es Salaam, nikakua hapa, nikasoma hapa, hivyo. Sasa hivi naishi hapa.
Sawa sawa. Mimi nataka nifahamu ile neno chama kinchanga. Chama kinchanga maana yake nini? Chama kinchanga jamani.
Haki ya Mungu. Yaani hilo neno yani sijui hata nilifafanue vipi, lakini wenyewe wanasema kama ni panya.
Panya. Ndio chama kinchanga. Waga analiwa.
Wanakula ambao wanakula, lakini sio panya hao ambao tunawafahamu sisi wa ndani.
Okay.
Yeah.
Ni panya aina gani?
Wanakuwa ni wa porini, sijui wanaenda kuchimba maybe kitu kama hicho, ila mimi sijawahi kuwaona. Hata mimi napata tu hiyo historia, wala kwetu kwenye ukoo wetu hamna mtu ambaye anatumia hivyo vitu.
Na ulishawahi kwenda Mtwara labda ukakutana na hivyo vitu njiani ukasema hebu nijaribu?
Hapana, kwa kweli kwanza sijawahi kukutana navyo.
Okay.
Ila nasikia maeneo ya Masasi Masasi hivi ndo sana wapo.
Okay.
Lakini mimi sijawahi kukutana nao.
Okay. Sawa. Ulianza kufanya kazi na Steve rasmi mwaka gani?
Toka 2018.
18.
Yeah.
Mpaka sasa hivi una miaka mingapi?
Yeah.
Tuihesabu 18, 19, 20, 21, 22, 23. Una miaka 6.
Yeah.
Tunaweza tukasema 6 kwa mitano eh? Okay.
Sababu ilikuwa mwishoni hivi kama sikosei.
Okay. Ulienda mwishoni.
Yaani 2018 mwishoni mwishoni mwezi wa 11 hivi kama sikosei.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaanza kufanya kazi rasmi na Steve?
Yaani kiukweli alikuwa amenitafutaga DM, lakini mimi sikupata bahati ya kuona.
Okay.
Kuna mshikaji wangu mmoja hivi ambaye alikuwa anafahamiana na huyo Steve. Akawa amenicheki, bwana kuna mtu mmoja hivi anakuhitaji, anaitwa Steve Mweusi. Anataka tu ukafanye clip moja, anakulipa kiasi fulani cha fedha, siwezi kukitaja.
Okay.
Kweli Nikaona kile kiasi mimi kinanifaa kwa klipu moja tu. Nikawa nimeenda, nimefanya klipu, nimeisha, namshukuru Mungu. Akaniambia bwana, mimi nataka tuingie mkataba, tufanye kazi, nitakulipa kiasi hichi. Ila kwa sasa hivi kesho nataka tena uje tufanye klipu nyingine, nitakupa hiyo hela ambayo kama nimekupa leo, then tutasaini mkataba, tutaanza kufanya kazi rasmi.
Okay.
Nikaona inanifaa, siwezi kuacha kitu ambacho kinanipa faida. Ya, ndo hapo kaanza.
Na kabla ya kufanya kazi na Steve ulikuwa unafanya kazi nyingine ya uchekeshaji labda somewhere?
Yeah. Nilikuwa nafanya kwa mkali wenu.
Okay. Ndio Husna, tumekuona na lakini pia umezungumzia hapa umekaa kwa takriban miaka 5 ambayo inaelekea kwa 6 sasa hivi kwa Steve Mweusi. Ni kipi ambacho kimepelekea wewe kudumu kufanya kazi na Steve?
Nadhani kwanza, cha kwanza kabisa ni nidhamu ya kazi.
Okay.
Ya, hilo nashukuru Mungu kwa kweli. Kwa hicho kipawa Mungu amenipatia. Mimi nikiwa kwenye kazi, yani ni mtu ambaye napenda kumsikiliza bosi wangu, nafanya kile anachokitaka, hivyo yani.
Okay. Unahisi kwa hao dada wengine ambao walikuwa wanapita kwenye mikono ambayo wewe umepita ya Steve, wamekwama wapi au walikuwa wanakoma wapi mpaka kufikia hatua wameshindwa kudumu kama wewe ulivyodumu?
Siwezi kujua kiukweli, siwezi kujua amekwama wapi. Aidha labda ni maslahi, wanaona kama maslahi yao pale hayafai, au labda yani siwezi kuwazungumzia sana wao kiukweli.
Sawa sawa, kuna kipindi tulikuona alafu ukapotea. Tukakuona tena ukapotea. Tupe kwanza sababu zilizokufanya kuwa unapotea potea sana. Yaani tunakuona labda mwaka alafu unakuja unapotea. Tunakuona tena unapotea.
Kwanza mwanzo nilipotea kwa sababu tu nilikuwa nimepata issue nyingine tu ya kazi ambayo ukiacha na sana, kwa ndo maana nikawa nimepotea. Na nilipokuja kupotea mara ya pili ndo nilipata ujauzito wa mtoto wangu. Nikaa mpaka nimejifungua, nikawa nimemlea lea, si unajua yani huwezi kujifungua tu muda huo ukaanza kazi. Ya, alivyokuwa nimerudi kazini.
Okay, na shemeji yetu anaye anatokea kwenye sanaa ama huyu ambaye baba mtoto.
Yupi? Mtoto gani?
Huyu ambaye tuko naye.
Mtoto wa kwangu mwenyewe.
Sijakuelewa hapo mtoto wako mwenyewe kiaje?
Wa kwangu mwenyewe yani.
Kwamba anaitwa naniliu Husna. Ah, bwana Husna bwana. Mbona unataka kutuchanganya Husna eh?
Yeah. Mtoto ni wa kwangu kweli.
Kwa mtoto huyu baba hana. Kwamba baba ni amemkataa ama?
Baba yake ndo mimi, mama yake ndo mimi.
Unapozungumzia hivyo unamaanisha nini? Baba amemkataa mtoto ama wewe ulitamani kuzaa lakini mtoto wewe wa kwako mwenyewe?
No comment.
Husna anasema no comment. No comment kwenye hili swali ambalo nimemuuliza. Kwa hiyo tunamlea wenyewe mtoto wetu.
Yeah, namshukuru Mungu.
Na anasoma darasa ngapi sasa?
Yuko daycare.
Okay. Sawa. Hivi Steve ni mtu wa aina gani kwako?
Steve kiukweli kwangu ni mtu mzuri sana. Yeah. Yani ni mtu fulani hivi, yani sawa tunajua binadamu ana mapungufu, ni madogo madogo, lakini ni mtu ambaye ana huruma sana.
Okay.
Yani ukipata tatizo ni mtu ambaye anakukimbilia na kukujali kwa haraka mno. Tofauti na watu wengine.
Sawa sawa. Na kuna baadhi ya watu walikuwa wanatoa comment nyingi sana sana kipindi kile ukaribu wako na Steve, wengine wakawa wanasema au shemeji yetu huyo, wengine wifi yetu huyo. Mimi naamini nikasema ndio wifi yetu, lakini sasa nikashindwa kuweka direct, ikanibidi leo nije nimuulize Husna. Husna, Steve ndio baba wa mtoto wetu?
Hapana.
Ila ni shemeji yetu.
Hapana. Steve ni bosi wangu.
Steve ni bosi wako. Na ukaribu wako na yeye unakaje kaje? Mnajua mna chemistry na nini, watu ambao mnaelewana sana. Kuna ule ukaribu ambao unafikia hatua comment zinakuwa nyingi.
Kweli? Mbona mimi naona kawaida tu. Yaani kama wafanyakazi wengine. Ndio ambavyo mimi na yeye tupo hivyo. Yeye ni bosi wangu, mimi ni mfanyakazi wake. Kwa hiyo kama kuna ukaribu wowote ni mfanyakazi na bosi wake. Basi, hamna kingine.
Okay. Ilishawahi kutokea ukapokea comment za mtu anakuambia mbona kama tunakuona una date na Steve?
Hapana, kwa kweli ndo kwanza wananiambia, yaani nimeshangaa.
Unataka kuniambia zile comment kwenye page yako hujaziona, ama mimi nimekuwa mbea? Eti ndugu zangu, mimi kweli ni mbea? Mimi wa kuamua kusema neno ambalo halijasemwa. Mimi nimeona kwenye comment kwenye page yako.
Mimi sijaona.
Wewe upitiagi.
Hapana,
Tukubaliane. Tukubaliane, upitiagi sana comment.
napitia ila sijaona.
Unasoma comment zote. Na comment zile za kuambiwa Husna bwana mimi nitumie namba zako unazionaga?
Yeah, naziona.
Sasa kama hizo za namba mimi nimezionaje nishindwe kuona comment hiyo? Na nilikuwa kumaanisha hiyo uliiona ila hutaki kuizungumzia.
Ya Mungu. Kweli, yani sikudanganyi, sijaiona.
Ikitokea Steve anatamani kuwa kwenye mahusiano na wewe, uko tayari?
Hapana.
Kwa nini?
Siwezi kudate na bosi wangu.
Huwezi kudate na bosi wako. Kwa Steve tunamweka kwenye engo ya bosi.
Yeah.
Okay. Sawa. Huyu baba ambaye umezaa naye, alikukuta kipindi ambacho uko kwa Steve na unafanya kazi kwa Steve, si ndio? Alikuwa anakuruhusu wewe kuingia kwenye hizi mambo za kuigiza na nini sanaa kwa ujumla?
Baba gani jamani?
Yule ambaye ametuletea huyu mtoto wa kike nyumbani.
Si nimeambia mtoto ni wa kwangu.
Tunajua, lakini kuna yule mwanzilishi ambaye ni sosi ya wewe kupata huyu mtoto.
Hata simjui
Kwa hatumjui. Na ndio maana picha yake hatujaikuta hapa nyumbani.
kabisa.
Kwa sababu hapa nyumbani tumefika, tumekutana na picha za mtoto, tumekutana na picha ya mama kabisa.
Sichekeshe.
Lakini nashangaa mara tatu tatu. Husna, kwa nini hujaweka picha ya baba ambaye umenanili naye?
Yupi? Baba gani?
Huyu ambaye alikuwa anatumatuma hii midoli ya tekero na nini?
Midori nimenunua mwenyewe. Yeah.
Lakini alikununulia zawadi ya naniliu simu ile ambayo ulitangaza kwenye mitandao.
Si mgeni.
Si hii ambayo unatumia?
Nimenunua mwenyewe.
Kwa baba mtu ahusiki hapa.
Hapana, yani kwanza sijui kabisa kama kuna baba mtu.
Husna bwana.
Kweli.
Okay. Sawa bwana, Husna hataki kutuelezea kuhusiana na hayo maisha, ila mimi sitaki kuongelea sana japokuwa yeye mwenyewe hataki kuzungumzia. Kazi yako ya sanaa, I mean uigizaji wako na pia comedy unazozifanya zinaingiza faida ambayo ulikuwa unaitamani kuipata kwenye maisha yako?
Yeah, japo bado sio kubwa lakini alhamdulillah namshukuru Mungu.
Okay.
Yeah, naweza kuafford baadhi ya vitu kwenye maisha yangu, nakula, navaa, yani hivyo.
Okay.
Faida ninaipata japo sio kubwa ambayo yani labda ningetarajia, lakini wastani, namshukuru Mungu.
Sawa sawa. Mafanikio ulionayo na jina ulionao vinaendana?
Hata sijui kwa kweli.
Na ukivitazama sasa hapa nilipo na ili jina nilokuwa nao na jina linafika sehemu fulani na mafanikio nilokuwa nao vinaendana kweli?
Bado kidogo.
Haviendani. Jina ni kubwa kuliko mafanikio. Unahisi ni kwa nini?
Yani hapo sasa sijui nizungumzieje. Yani ujue sisi wasanii, sijizungumzii tu mimi.
Okay.
Yani sisi wasanii ni watu ambao tuna majina fulani makubwa, afu mafanikio yetu ni ya kawaida, lakini ukipita barabarani mtu anakuchukulia ni kama vile ni mtu ambaye yani labda tajiri, uko na majumba yako, una magari, lakini ni mtu ambaye unaishi tu maisha ya kawaida. Yani kiasi cha kwamba mtu umekutana naye labda barabarani, let's say kwamba mfano umepanda daladala. Yani mtu anakushangaa, anasema, "He, huyu dada amepanda daladala." Lakini angejua ni maisha yako ni ya kawaida tu, ila lile jina lako ndo linamtisha kwamba yani huyu Husna amepanda daladala leo. Yani hicho kitu kwa kweli kinatukata sana.
Okay.
Sana, hasa mimi kinanikata mpaka basi.
Na wewe unapandaga dada?
Hapana. Yani ndio maana nimeitolea mfano.
Okay. Kwa sasa hivi upandi, ila ulikuwaga unapanda.
Yeah.
Kwa ukipanda unakutana na shida kama hizi.
Eka eka sana sana.
Inabidi tuambie jamani, msiwe mnatushangaa sana huko madaladala, tuna maisha ya kawaida eh?
Kabisa, kabisa. Yani sisi ni binadamu kama binadamu wengine.
Na maisha tulionayo bado hatujafikia kwenye engo za kumiliki magari makubwa, au sio?
Yani ni ya kawaida tu. Bado, bado jamani, bado. Ehe.
Okay. Sawa sawa. Tukiangalia kwenye industry wanawake wamekuwa wengi sasa hivi. Unahisi changamoto zile ambazo mlikuwa mnakutana nazo kwenye, kwanza tuzungumzie changamoto afu tutakuja kuzungumzia ile ambayo unaitaka. Changamoto ambazo ulikuwa unakutana nazo kabla hujaingia rasmi, sasa hujajulikana. Ni changamoto gani ulikuwa unakutana nazo kwenye hizi kazi za kuigiza?
Changamoto kweli nyingi.
Kwanza kabisa unakutana na mtu ana kazi yake.
Okay.
Labda tuseme tu movie, ukiacha na hizi clip. Unakutana na mtu ana movie yake, anakwambia bwana we, ili nikuchezeshe wewe main character lazima udate na mimi. Yaani hiyo ndo changamoto, yani kiukweli mimi ilikuwa inanipasua kichwa. Na ndio maana tuseme labda nimechelewa kujulikana, labda nimechelewa sijui yani sijui nizungumzieje. Lakini hiyo changamoto kwangu ndo ilikuwa inanitesa mno. Ukiangalia huyo mtu anayekwambia huna hisia naye wala humtaki wala, lakini anakwambia mimi si huwezi kuingia kwenye movie yangu, hata extra huwezi kuingia mpaka ufanye hichi kitu.
Na muda huo ni yeye ndo ambaye amekuomba ama ni wewe ndo umeenda kumuomba?
Hiyo kazi au? Kazi unaomba wewe. Hapa hujajulikana ndugu yangu atakuomba wewe kazi, anakujua. Wewe ndio umeenda kuomba kazi na yeye anakupa masharti yake ya kazi.
Kwa hiyo ni kipi ambacho mlikuwa mnakifanya kukutana na changamoto kama hiyo?
Mimi binafsi nilikuwa naacha kwa kweli. Basi, yani kwanza siendi tena.
Na ni watu ambao walikuwa wanajulikana hao ambao ulikuwa ukienda kuomba kazi ama?
Hapana, wengine yani mtu ambaye mwenye kazi siku zote inawezekana mwenye kazi kabisa yule ambaye yuko juu ni anajulikana. Ila sasa hawa chawa huku chini ambao wanatafuta labda castings, unajua hawezi yeye mwenyewe huko akakutafuta wewe huko. Anampa mtu kazi, nitafutie labda wadada watano au wanne. Sasa huyu anayepewa kazi huku chini huyu ndo changamoto kubwa.
Okay.
Yeye ndo anakuambia bwana sikupi hii kazi mpaka ufanye hichi kitu. Na inawezekana labda ungekuwa umekutana na mwenye kazi kabisa moja kwa moja ambaye yuko juu maarufu, sidhani kama angekuongelea upuzi kama huo. Ila hawa chawa ndo wana balaa.
Sawa sawa. Zamani zamani tulikuwa tunaona wanawake ni wachache sana kwenye hii industry. Kulikuwa kuna vikwazo. First time unaingia kwenye hii kazi, familia ilikuwa inazungumza nini? Yaani inakuona sasa umeanza kuigiza na mkali.
Kwanza yani mimi nimeingia kwenye kazi kipindi ambacho natakiwa kwenda chuo.
Okay.
Ila nikaambia wazazi wangu, bwana hizo hela mimi naona kama nitazipoteza tu. Kikweli mimi napenda hichi kitu na nikienda chuo sasa hivi sitaelewa chochote. Yaani pale wazazi wangu niliwakwaza. Yaani niliwakwaza mpaka basi. Naomba tu anisamehe. Basi nikaacha, alikuwa ameshafuatilia kila kitu, nikaachana navyo. Nikaingia kwenye hii kazi. Lakini alhamdulillah sasa hivi wananielewa. Walivyoanza kuniona, nilivyoanza kujulikana.
Wanakusupport.
Yeah, sana.
Okay. Tuzungumzie ngoma yetu ya Ilikuwaje first time unaambiwa bwana wewe unatakiwa ushuti hapa? Uwe humu ndani.
Yaani kwanza mpaka nilikuwa naona aibu nikiona watu najificha. Yaani nasema Mungu wangu, bosi umetuletea nyimbo gani hii? Yaani akiiwasha tunaona kama anatupigia makelele. Lakini ni kitu kilichokuja kutokea, sisi wenyewe hatujaamini macho yetu.
Okay. Kwa mara ya kwanza ulipoona kwamba nyimbo imeenda viral, how did you feel?
Yaani nilishangaa, kwanza nikacheka. Nikasema jamani, kweli duniani kitu ambacho hujakitarajia ndo kinakuja kuwa na mafanikio makubwa.
Okay.
Yaani nakwambia ukweli, ile nyimbo wakati inashutiwa, yaani mimi nilikuwa nashuti tu, lakini yani nasema Mungu wangu, huyu bosi mbona anatudhalilisha kiasi hichi? Nyimbo gani? Mtu haki ya Mungu.
Na ulijua kabisa kwamba wewe ndio utakaye kuwa video vixen mule ndani, ama ulikuja tu kushtukiwa bwana leo tunashuti, tunaenda kushuti Buza. Lakini tunaenda kushuti Buza na kikubwa tunachoenda kushuti ni hii nyimbo.
Yaani wala sikujua kiukweli. Yaani nahisi ningejua ile siku, ningeomba hata udhuru. Bwana bosi leo siji. Tumefika tu location na wala hatukujua kama tunashuti ile nyimbo.
Okay.
Muda umefika, ilikuwa jioni jioni bwana, tukasikia tu bwana kuna hapa inatakiwa ishutiwe ile nyimbo yetu ambayo mnaona inatupigia makelele. Inatakiwa ishutiwe leo na wewe inatakiwa usimame hapa ufanye hivi. Kapewa direction, hakuna namna tena hapo. Bidi ufanye kazi.
Ukaingia na ukafanya kazi.
Yeah.
Na umeona nyimbo imeenda.
Sana.
Faida ya ile ngoma imekuletea nini kwako?
Haki ya Mungu imeniletea vitu vingi.
Okay.
Kwanza watu wengi wamenifahamu ambao walikuwa wanifahamu. Yeah.
Hata huko ambako nimehamia watu wengi wakiniona tu napita babani, Nacheka kama mazuri jamani. Da, haki ya Mungu.
Imekuwa hilo ndo jina lako sasa.
Yaani wao wanajiimbia tu, lakini najua kwamba huyo ni mimi ambaye napita hapa.
Okay. Sawa sawa, kwenye faida ya kuingiza labda mtonyo, umepokea endorsement kutokana na ile nyimbo, kujulikana kwako.
Hapana kwa kweli.
Okay. Ila kitu kinakuja pengine.
Inshallah.
Okay. Sawa sawa. Kwa mara ya kwanza kushuti ile video ilionekana ni video moja vya ajabu sana, kwa sababu video haikuwa nzuri na nyimbo haikuwa nzuri kufikia hatua mpaka watu waipende. Waliona kama Steve mbona kaanza mambo ya ajabu tena. Wewe kiupande wako, familia baada ya kuona kile kitu ilizungumza nini? Bwana mwanetu vipi, ushaanza kuwa na niliu sasa hivi au kichwa kidogo kishaanza kuwa kina yumba yumba?
Hapana, familia yangu haikuniambia chochote kwa sababu wanajua kazi zangu. Yaani kuna vitu vingi ambavyo tunajua comedy.
Okay.
Kwa hiyo washajua mtoto wao ni mtu wa comedy, kwa hiyo wakalichukulia tu hivyo.
Yes, I know. Okay.
Hawakuchukulia kama ni kitu cha ajabu sana.
Watu wanaokuzunguka nao pia
Yaani afu huwezi amini sasa. Huku mtaani hiyo nyimbo ni wanaipenda balaa.
huko mtaani kwenu sasa.
Yaani watu wana wenye masikitiko yao, yani mtu anakaa kabisa ndani yuko busy anaisikiliza. Yaani mpaka mimi nawashangaa. Hivi huyu mtu anaelewa hicho kinachoimbwa au ni basi tu anafuata beat? Haki ya Mungu.
Haki ya Mungu, baada ya kuona nyimbo imeenda viral, bosi alizungumza nini sasa?
Alifurahi na sisi wafanyakazi wake tulifurahi, kwa sababu tunapenda bosi akifanikiwa na sisi tumefanikiwa. Kitu kikienda viral na sisi tunapata kufahamika zaidi.
Okay. Sawa sawa. Changamoto za kazi na maisha zinakufanya uendelee kujikita zaidi kwenye kuingia kupata kazi mpya zaidi, ama unaona mbona mimi kama sifanikishi kile ambacho nakitamani?
Hapana, kila kitu kina muda wake.
Okay.
Unaweza ukasema niache kazi, niende nikatafute kazi nyingine, hiyo kazi nyingine huko na usipate au ikakuletea shida, ukashindwa tena kurudi huko. Kwa hiyo natulia, tunaipenda kazi yangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Husna anawezaje kugawa muda wake kwenye kazi na mtoto? Maana mtoto bado mdogo, miaka 2 sio mikubwa kusema ana uwezo wa kukaa mwenyewe kujimudu. Unawezaje hicho kitu?
Mwanangu kama nilivyokuambia yuko daycare. Yeah. Kwa hiyo asubuhi sasa hivi tu ndo amefunga shule, anakaa hapa na dada yake nini. Lakini kwa hiyo siku za kazi asubuhi nampeleka shule. Shule anarudi saa 11.
Okay.
Kwa hiyo nashukuru Mungu na kule kazini kwangu mpaka saa ngapi? Saa 9, saa 10 tumemaliza, narudi namuwahi.
Okay.
Namfuata, narudi nyumbani.
Sawa sawa. Bwana, huyu mtoto ni wa kwetu peke yetu. Yaani sisi wenyewe ndo tunamlea. Sijajua ni kwa nini Husna akasema hivyo, ila sisi wenyewe ndo mama na sisi wenyewe ndo baba, kwa mujibu wa Husna na maneno yake. Na mimi sitaki kumpinga kwa sababu huyu hapa si ndo ndugu yetu, alafu hapa si ndo wifi yetu ambaye tunamuombea kaka yetu Steve ananiliu.
Wifi tena jamani.
Yaani tunaomba dua.
Haiwezi kutokea.
Haiwezi kutokea.
Siwezi kuchanganya kazi na mahusiano.
Okay.
Yeah.
Husna, tumeona umeingia kwenye level za kuwa mama, lakini hatujafahamu hivi kama mtu akitokea anataka kuwa kwenye mahusiano na wewe, unatamani kuwa na mwanaume wa aina gani?
Kwanza kwa sasa hivi sihitaji mahusiano ya.
Okay. Ni vigezo gani unaangalia kabla ya kuingia kwenye mahusiano na mtu?
Awe tu anajiheshimu, mcha Mungu, anajali familia, ya hivyo.
Unaweza kudate na msanii ambaye unafanya naye kazi ama mtu ambaye uko naye kwenye industry moja?
Inategemea kama sifanye naye hapo hapo sehemu moja sawa.
Okay.
Ya, lakini sio yani tunakutana location tunarudi, hapana.
Haiwezekani. Sawa sawa. Lakini pia swala la ndoa ndugu yangu, eh? Sawa, umekuwa mama, mipango ya ndoa imekaje?
Ndoa gani?
Husna bwana. Sasa kuniambia una mpango wa kuolewa?
Kuolewa na nani sasa?
Na mwanaume yoyote ambaye atatamani kukuoa.
Haki ya Mungu.
Sasa jamani, huyo mwanaume atatamani tu atoke huko alikotoka aje kunioa mimi.
Si ndio kakuona mtoto mzuri umeingia naye kwenye mahusiano eh? Anapigia mahesabu sasa, huyu Husna Chocolate eh? Binti mrembo, niingie naye kwenye
Mahusiano gani?
hayo hayo ya kuwa kwenye mahusiano yanayohusiana na maisha. Na maisha.
Yanahusiana na nini? Hey. Kwa sasa hivi hapana. Kwa kweli.
Lakini umeshawahi kufikiria labda kuna miaka utakuja kuwa mke wa mtu ndani?
Ya, hamna mwanamke ambaye hapendi kuolewa, hamna mwanamke ambaye hapendi kupata hiyo heshima, kuheshimishwa, kuwekwa ndani. Kila kitu kina muda wake.
Okay.
Muda wangu ukifika, basi Mungu akishasema huyu sasa hivi anaolewa, nitaolewa.
Okay.
Yeah.
Na unatamani mwanaume wa aina gani wa kuingia naye kwenye ndoa? Yaani huyu nataka niingie naye kwenye ndoa, aweje? Tukitoa huyu wa kwenye mahusiano ambaye umemzungumzia vigezo vyake, awe mtu wa dini, awe anajali familia. Yule sasa wa kwenye ndoa.
Vigezo ni vile vile tu. Haya, anajiheshimu, mcha Mungu, anajali familia, anarudi nyumbani kwa wakati.
Nataka kutuambia huyu aliyekuwa baba huyu alikuwa arudi nyumbani kwa wakati, ndio maana hata tumemkataa hapa live live.
Baba gani tena?
Ni yule ambaye yule.
Wewe unanichokonoa wewe.
Na mimi basi jamani, mdomo huu unatakiwa ni ufumbe nisije nikapigwa kwa sababu nguvu za kupigana hapa sina. Ila ni yule baba yule ambaye ametuletea huyu binti ndani humo. Alikuwa anachelewa kurudi, si ndio?
Simjui.
Lakini si alikuwa anachelewaga kurudi nyumbani.
Simjui.
Lakini alikuwa anakaa hapa nyumbani.
Wapi?
Hapa nyumbani. Au mlikuwa mnaishi peke yake peke yake?
Mimi naishi mwenyewe na mtoto wangu.
Kipindi kile ambacho mko naye kwenye mahusiano.
Kipi? Sijawahi kuishi na mtu mimi, sijawahi kuishi na mwanaume yoyote.
Okay. Na Husna, unaweza kumudu kuingia kwenye ndoa? Wanasema wanawake wakiwa wasanii au mastaa unakuwa ni ngumu sana kuingia kwenye ndoa.
Kwa nini siweze sasa? Inategemea na makubaliano yetu na huyo ambaye atataka kunioa. Akikubaliana na maisha yangu kwamba huyu namuoa ni msanii, basi tutadumu.
Okay. Na umepigia mahesabu kuolewa baada ya miaka mingapi labda? Ama ukisha kuwa uko wapi ndo utaingia kwenye ndoa?
Hapana, yani sijui. Siwezi kusema kwamba nikiwa na miaka 40. Muda wowote Mungu atakaponiletea mwanaume sahihi kwenye maisha yangu, basi nitaolewa.
Okay. Jamani, wanaume sahihi kokote mlipo, Husna yuko tayari, ila sio kwa sasa hivi. Pengine kwenye huu mwaka mumwache kidogo. Ila kuanzia mwaka unaofuata au mumfuate, kwa sababu anasema mwanaume sahihi muda wote akitokea basi sawa, yeye anaweza kaingia naye kwenye ndoa. Sawa sawa. Mimi natamani utoe neno moja kwa mashabiki zako wafahamu kwamba Husna, hey, Husna Chocolate mwenyewe anajiita kupitia mitandao ya kijamii, ana kipi cha kuzungumza na mashabiki zake?
Kwanza nawapenda sana mashabiki zangu.
Okay. Okay.
Naomba muendelee kunifuatilia, muendelee kunifollow Instagram, TikTok, natumia Husna Chocolate. Naombeni sana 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 support yenu, maana bila nyinyi mimi si kitu, si chochote. Yaani nyinyi ndio mnaonipa jeuri mjini. Mashabiki zangu nawapenda sana.